Yes sir, yes sir.
Tuko na Motra the Future humo ndani.
Hey.
Unakumbuka story ya kwamba hii beat pia ni mali yake, na of course yeye pia alifanyia ubaya kwenye hii beat ambayo pia Young Lunya Chamalo Mbuzi aliimba kwenye ngoma yake ya Mbwa Mwitu. Shout sana kwa Lufa kwa sababu yeye ndo mmiliki wa hili beat. Shout pia kwa Motra the Future tuko naye humo ndani. Babako ni aje?
Yeah, unyama sana, mambo ni aje?
Tuko vyede.
Ah, ni mbaya yenyewe huko Chuga wanakwambia.
Hii beat unaisikia vizuri lakini na sini yako.
Naisikia vizuri. Kidogo ikiki.
Yes sir.
Yeah.
Twenzetu.
Uh-huh. Yeah. Oh yeah. Baba.
Hold it.
Ponde.
Ding.
Yeah.
Hey.
Bebe yako si ni bebe yangu.
We.
Bebe yangu si ni bebe yangu.
Ah.
Ukiona pisi yangu inaishi kwangu na baraka za kutosha kwenye pete yangu. We, mamangu yuko home tu na BB. Sai wananiona kwenye TV. Vile na iwakilisha TZ. Mchuga niko salama hapa dizi, mstamani cha mtu utashikwa kalio. Usipagawe nyumbani wakiuliza salio. Kama huna huna wala usijalio. Endelea kupambana mpaka wakuite dadio.
Hey.
Kweli bongo ni tafu, haushangai hadi kuchikuchi wana rap. Beef za kijinga ndo zinawafanya mnaluzi. Why game ya wanyama ina mkataa mbuzi? Mlo mmoja mandazi na bambucha, unazuga Masaki kumbe unakaa Buza. Kaa nusha kama kweli kaa usha. Nyengo no zembe ndo zinawapapangusa.
Hey.
Bebe yako si ni bebe yangu.
We.
Bebe yangu si ni bebe yangu.
We.
Ukiona pisi yangu inaishi kwangu na baraka za kutosha kwenye pete yangu.
Come on.
Bebe yako si ni bebe yangu.
Oya, oya.
Hey.
Bebe yangu si ni bebe yangu.
Hey.
Ukiona pisi yangu inaishi kwangu na baraka za kutosha kwenye pete yangu.
Hey.
Yeah.
Anaitwa Motra the Future, ladies and gentlemen.
Baba
Nilikaa, wangapi walitamani kuwa na hawapo.
na hawapo, nikifikiria maisha huwa natokwa na jasho.
Nikifikiria maisha huwa natokwa na jasho.
Hawajui liko hadi tukidunduliza, watu wache bata tukifululiza.
Kila ukituona tunakukupiza, unaweza jikataa kama tuna ili
Tunakukupiza, unaweza jikataa kama tunakuchukiza. Hili jogoo linawika mpaka kokoriko, na kila toto nikicheki kuna totolito. Nishaotea tinga moja ya kipotoriko.
ishaotea tinga moja ya Kipotoriko. Kwa nini anipe kubwa kama ndogo ipo?
Kwa nini anipe kubwa kama ndogo ipo? Unajampishwa, unadankishwa, unapampishwa, unachapishwa.
Unadankishwa, unapampishwa, unachapishwa.
Kwani nini? Mliwapaa vichwa wakajaa vichwa, tukawaadabisha leo washakwisha hadi chini.
Mliwapaa vichwa wakajaa vichwa, tukawaadabisha leo washaka.
Na shangaa watoto mnabishana na wakuu na hawakujibu, sijui unabishana na huu.
Come on.
Idea zako ni sweet love wa huu,
Idea zako ni sweet love wa huu, mbwembwe za mandinga na huna ina huu. Huku kwetu maji hupanda mlima, yamewakata mtima.
huku kwetu maji hupanda mlima. Mapenzi watu wengi kila mhanga anasema tena, ukatoe sadaka ukijipata mzima.
Anasema hamsina tena, ukatoe sadaka ukijipata mzima. Bebe yako si ni bebe yangu, bebe yangu si ni bebe yangu.
We. Ah, we.
Ukiona peace yangu inaishi kwangu na baraka za kutosha kwenye pete yangu.
Come on, come on. Anaitwa Motra.
Let's go. Bebe yako si ni bebe yangu, bebe yangu si ni bebe yangu.
Live. Hii ni Planet Bongo.
Ukiona peace yangu inaishi kwangu na baraka za kutosha kwenye pete yangu.
Hey. Oya, hey. Bebe yako si ni bebe yangu.
We bebe yangu si ni bebe yangu.
Bebe yako si ni bebe yangu.
Hey.
Ukisikiza Planet Bongo unapata raha nyingi sana washikaji zangu.
Yeah.
Mwambie pia na bebe yako kwa kwamba naye pia si ni bebe wetu.
Yeah.
Yeah.
Sisi kama mashemeji, sisi kama familia tunamkubali na tunafurahia utaratibu wake wa kusikiza Planet Bongo muda huu.
Yeah.
Motra the Future yuko hapa. Mzee wangu, kwa hii beat ni mali yako, ni mali ya Young Lunya au ni mali ya Lufa?
Oh yeah. Nafikiri wote mnafahamu kuna kitu kinaitwa executive producer. Unajua utengenezaji wa beat inategemea. Unaweza ukafika studio ukakuta producer tayari ana mdundo, au labda alikutumia ukaandika ukamtumia, ukarekodi vocal ukamtumia, ukaenda kurekodi studio, ama ukafika studio ukakuta hana, labda ukampa idea ukawa unaimba vitu afu akapiga beat, ama ukampa kabisa idea ya beat kwamba natamani beat ilie hivi, ipige vitu fulani. Mimi napigaga hadi miruzi hadi hizo unasikia back kwenye hii beat, ukisikia unasikia kuna mtu anaimba hapa na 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 na, unazisikia hizo sauti hizo?
Mm. Yeah.
Hizo ni sauti ambazo zimepigwa na mshikaji wangu mmoja, na msahau jina, lakini tulipiga naye kwa haba pale. Ni mshikaji wetu kwa THT. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo ni unasikia na sound kama kwenye beat.
Mm.
Sure.
Kwa hiyo nilikuwa nataka hiyo i sound kama ni labda ni seme ni sample, yani sound kwenye beat kama hivyo. Kwa hiyo ukisikia kwenye ile beat nyingine ya Mbwa Mwitu haina hiyo sauti. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko kwenye hii beat kule hamna.
Ah.
Na hii mimi ninayo hadi data yake, yani kwamba ilikuwa ni kitu inanihusu mwanzo mwisho.
Kwa hiyo mmezungumza na Mbuzi mkazungumza kwamba sasa vipi, au hapa lawama inabidi tuzipeleke kwa producer kwamba yeye alikuwa anajua kabisa kwamba umeshafanya naye?
Hapa lawama ni kwa producer kwa sababu sijui. Unajua sometimes kuna hii hali ya kuchukuliana poa. Unajua Sometimes roho nzuri ikiwa nzuri pia nao sana inakuwa ni mbaya. Sasa sometimes inabidiki, sometimes kama mimi nimeamua kutoa hii beat au hii ngoma nimeitoa kwa sababu nina ngoma mbili kwenye hii beat.
Du.
Chorus moja. Hii idea ya mwanzo, hii ni idea ya mwanzo. Ilikuwa ni nimerekodi nikaona ni kali kama unavyoisikia na chorus ya mapenzi afu na verses zinahusiana na maisha. Baadaye nikakaa nikafikiria nikaona okay, kwa nini nisi hii chorus nikaichapia verses za mapenzi pia. Kwa hiyo ikawa ni ngoma mbili ambazo zina chorus moja na zina beat moja.
Tuwekane, yeah,
Hii moja.
Yeah man.
sawa.
Sasa ngoja kwanza tulianze sala hip hop kabisa ambapo ndo tutazungumza kinaga ubaga na Motra.
Yeah man.
Washikaji zangu sauti ziwe juu sana hapo. Unaruhusiwa pia kuchangia chochote kama unataka kufahamu chochote pia kutoka kwa Motra, niandikie kupitia 06 83 80 29 66. Pari Master DJ Sama yuko hapa, Pure Magic yuko hapa. Same same mimi pia niko hapa.
Unapiga story na Motra hapa. Kuna kitu nime notice. Hivi unajua kwenye shule yoyote mtu akiwa executive kiuhalisia ndiye ambaye anafanya kazi kubwa kuliko main producer au vibana. Kwenye hii beat wewe bila shaka ndo executive producer, si ndivyo? Kwa maana kwamba umefanya kazi kubwa sana.
Of course. Na sio hiyo tu.
Ni nyingi, si ndivyo? Sasa nataka kufahamu kutokea kwako. Baada ya kuona beat yako imetumiwa na mtu mwingine as executive producer, kitu gani hasa ambacho ulikifanya kwa Lufa?
Nilimcheki.
Na akasema?
As usual, alafu nilimcheki tu kwamba wewe mzee vipi imekuwaje? Mbona beat umeitoa? Akanitumia message akaniambia alisema broke ass rapper.
Maana yake nini?
Sorry kwa kusema lakini ameniambia hivyo. Yaani unajua eh?
Yeah.
No.
Sasa mimi ni mtu ambaye amenirekodia wimbo before, alinirekodia wimbo unaitwa Nyonga, nishautoa. Alisha kunirekodia wimbo unaitwa Sina Koloni.
Ule mfana
Lufa.
Sina kolon.
jinako eh?
Yeah. Amnaga kipindi nimekichukiaga kwenye maisha yangu, kwenye career yangu ya muziki kama kipindi ambacho nimewahi kufanya kazi na Lufa. Ni mtu ambaye amewahi kunifanyaga nikajutia vitu vingi kwenye maisha yangu ya muziki, japokuwa kwenye ukuaji hivi unagundua okay, sikupaswa pale kujutia, nilipaswa tu kuendelea na maisha kama nilivyofanya. Ilikuwa ni njia sahihi yani ya kupita, kama vile unajifunza. Unajua watu wako, kuna watu na viatu. Sasa yule ni kiatu.
Yeah.
Sasa mimi na vitu vingi sana vibaya ambavyo mimi Lufa amewahi nifanyaga ambavyo sikuwahi kuvitaka kuviweka kwa sababu watu wangeona bana nataka huruma au nini, lakini kwenye hili it's too much. Too much, alafu mwisho siku ukiongelea kama ni swala la hela, alikuwa anamtumia hela aje afanye mixing nyimbo mara nyingi, too many times. Umeelewa? Mimi na missed call na nani zake hapa na call zake ambao najaribu kumpigia mimi, inakuwa hata missed call labda 10, 10 na ngapi. Umenielewa? Nampigia ma video call, namtumia ma message. Hadi kuna kipindi kana namuuliza kuna shida. Umeelewa? Ni mtu ambaye anajisahau sana. Of course still bado nimemsamehe lakini amezingua.
Mimi nakumbuka wakati nimeona imetoka ngoma ya Mbwa Mwitu, ulicomment pale ukamtagi Lufa.
Yeah.
At that time mimi nilihisi ni utani ulivomtagi pale ukasema bwana beat sijui ni nini. Mimi nikahisi labda ni mnazo, kwa sababu niliona pia naye alikuja alikujibu, jibu lake pia lilikuwa sio zuri kiasi kwamba unaweza kulitaja.
So zuri, yeah.
Sasa ngoja nikwambie. Mimi hiyo siku kama unaniona recently nimekuwa nikipost post na kuwa na mwanangu yule anaitwa Novatus Miroshi.
Dislike
Na mwanangu na brother yangu mwingine anaitwa Pedima, mara nyingi nakuwa nao. Hatuko hotelini tumekaa pale, yani from nowhere, unajua nilikuwa niko happy na vitu vingine tunafanya nini, unajua zile tunapiga story, mchize tunapiga story, tulikuwa tunaangalia mpira nafikiri ilikuwa ni game ya Azam nafikiri ilikuwa anacheza sijui na Yanga ile. Mzee kidogo nasikia yani naona wimbo umetoka, nimeona kabisa wimbo huu hapa. Mimi many, many times mimi sidharaugi mtu, mimi namkubali kila mtu.
Yeah.
Young Lunya ni msanii mkali, ana touch yake, ana ladha yake. Kwa akitoa wimbo lazima nisikilize, sio yeye tu, many many artists mimi lazima niwasikilize kwa sababu napata kitu kwenye kila mtu, hata mtu mbaya ana kitu.
Yeah. Yeah, sure.
So nilivyoingia nikasikia, kwanza nilihisi kwa sababu mimi, ngoja nikwambie, unaona simu yangu hapa, si unaona sija play kitu chochote. Ngoja nifute kila kitu hapa afu uone. Ukiplay wimbo wa kwanza, yani since day one, yani kwenye simu yangu hii hapa. Ukiplay kitu cha kwanza, unaona kitu chochote hamna.
Yeah.
Lakini ukiplay hapo sikia wimbo utakuwa imba. Hii imeingia vibaya. Inaingiaga bebe yako si ni bebe yangu. Yani ukiplay sasa mimi nikawa nafikiri labda imejiplay.
Yeah. Yeah. Ah, okay.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa nikasikiza mbona kama ni beat yangu. Yani unajua zile, yani nilivyosikia mtu unajua niliona Baadhi ya producers ambao waliandika sio wachukuli kama watu wabaya, ila nawachukulia kama ni watu ambao wanahitajika tu kuwa na elimu. Nao pia labda wana vitu labda wamefanyiwa, wanahisi kila mtu yuko hivyo.
Yeah.
Unanielewa? Lakini mimi siko hivyo, ila nilijisikia vibaya nilivyosikia, yani nikaona kwamba okay, it's too much. Yani unaona mimi nimeandika pale, yani nilipanic, afu hadi mwanangu Mirosha akaniambia wewe hukupaswa kuandika hivyo, nikamwambia yani imebidi niandike. Mimi wimbo nimeshaombwa na watu zaidi ya 10. Nakumbuka mtu wa mwisho nimekutana naye alikuwa ni Baddest. Tuna session tunafanya, tumekaa, naambia mwanangu achana nayo, kuna maisha baadaye. Lakini mimi roho yangu ilikataa kabisa. Inabidi sometimes hawa watu tuwaoneshe kwamba kuna muda wao wanapitia wakati mgumu, na hata pia sisi tunaweza tukawa tunapitia wakati mgumu vile vile.
Tulivyotoa bebe yangu ni mbwa mwitu ndio ilikupush ukaiachia ama plani zako zilikuwa hivyo?
Of course mimi na plan za kutoa nyimbo hichi kipindi.
Alright.
Nina nyimbo nyingi. Mimi hichi kipindi nilikuwa nafanya collab za nje za wapi, nilikuwa nafanya collab, ndio maana nilikuwa nimetulia. So nilikuwa nina plans zangu. Nina collab kubwa ambayo nimezifanya, nataka niziachie, lakini nilivyosikia hii kwa kweli sikupenda, afu nikaona okay basi tutoe wherever, yani itakavyokuwa. Kama uliona mimi nilikuwa nimeposti status pale juu, kwa na vitu vingi vya kuongea, lakini nijikuta tunaandika vitu fulani vichache na kuonyesha kwamba watu wanachochukulia poa, unajua sometimes.
Kilichotokea kwako ndo kama ambacho kimemtokea Baddest sasa hivi na ngoma yake ya Sensema, ambayo yeye anasema mara ya kwanza Zombie alimcheki kwa ajili ya kufanya ngoma yeye pamoja na Rayvanny, na wakawa washakamilisha kila kitu, lakini yeye ni kama akawa ana push dude litoke, kumbe wao wakawa washafanya ngoma nyingine kabisa, wamemshirikisha mtu mwingine kwenye ngoma hiyo hiyo moja.
Of course.
Na kilichotokea sasa hivi pia kwako wewe na Young Lunya, naona pia ni the same story kwamba wote mmepewa beat na producer mmoja.
Sasa ngoja nikupe sasa siri moja. Mimi sikutafutwa na Lufa. Lufa mimi nilimtafuta, kuna kipindi alikuwa anapitia wakati mgumu, alikuwa amezinguliwa na wasanii wote kwa sababu ya mambo yake ya kishamba.
Mm.
Nikampigia simu, nikamuita pale kwa Aba. Mimi nilikuwa tunafanya kazi na Aba pale, kina Mario, kina Jaiva, kina nani. Nikamuita pale. Nikamwambia, nikaongea na Aba, Aba shahidi akija hapa muulize. Nikamwambia Aba, huyu ndugu yetu anapitia wakati mgumu. Tufanye naye kazi. Mimi hapo ashanizingua mimi. Ngoja nikwambie hichi kitu watu wengi hawajuagi, na hichi kitu akiongea ili watu waelewe kwamba huyu jamaa hichi. Mimi nimetoa wimbo sio kwa sababu ya situation ya wimbo tu. Kuna vitu vingi vimetokea. Wimbo wangu Asina Koloni yule pale amenirekodia miezi 6. Yaani ile kurekodi anaweza kaniacha studio Joh Makini shai kunikuta studio saa 9 usiku. Nimekaa nasubiri mchizi toka jana saa 7 mchana, kaniplaya beat pale kama anataka tuje tumalizie wimbo, kumalizia verse ya pili, afu akachimba, kaniacha studio saa 9 usiku.
Mm. Do.
Brother Joe alinikuta pale.
Mm.
Umeelewa? Ilikuwa ni kitu na alikuwa tayari ameshalipwa kwa kipindi kile, labda nilikuwa sina hela, kana Jio alimpa hela nini. Baadaye imeenda hiyo ishikaisha kwenye nyonga hivyo hivyo, nimeachia demo kwa sababu namcheki, namtumia hela, nafanyia je ni demo bro.
Ile ni demo ile.
Do. Mm.
Fanya mixing basi. Okay, ile ilikuwa ni idea ya beat, ilikuwa ni idea yake. Wimbo wa Young Dee ambao unaitwa Gari la Malipo, amepishana gari la mshahara.
Mm.
Ah, wamepishana na gari la mshahara.
Ile ni idea ya beat yangu hivyo hivyo.
Yeah.
Alipokuja kwa Aba pale, akana naomba msamaha kwa sababu mimi Lufa nishakaga naye Mikocheni hapa. Aling'ang'ania bana, jina lako gea hela bana, mdogo wangu yeye nataka gea hela, kuna kipindi fulani tumepiga mchongo fulani, hii hela hapa inabidi ukapange, ukae ni fresh, usianze kuhangaika tena kuteseka. Nikamwambia fresh bro. Wakati tuko pale tunaongea hivyo, Lufa akasikia. Lufa akamwambia bana bro jia hamna bana, huyu moto tukaenda. Nikamwambia bro, huyu anapokuwa anaongea hivi si ni binadamu. Mimi naweza nikawa na privacy zangu, naweza nikawa na peace zangu, nataka kuishi nazo, nataka kuishi zangu, mama yangu anataka kuja unani, ndugu zangu sometimes natamani walale hapa wakae na mimi sometimes.
Mm.
Mtu anaweza akaja na mood zake Afrika ni mbaya, basi mwisho siku akang'ang'ania, sawa.
Yeah.
Ikabidi nikaona fresh sio kwa kwamba mimi naromba au nini, kwamba bana, kwa sababu mimi tayari ya kipindi nafanya kazi wanene hapa.
Mm.
Kashano ameshapangiwa ghetto, kwa hiyo mavitu ya zaga mageto, mazaga ya ghetto nini nini, jia tu akatoa ile hela ili tununue vile vitu.
Mm.
Bro, siku hiyo mimi nimetoka zangu sijui kwa niko na nani bana, siku hiyo nimetoka zangu studio. Ilikuwa si studio kwa Rayvanny sijui. Nimeenda Mikocheni pale, naingia ndani saa 7 usiku tena naongea na maza yangu kwenye simu bro. Lufa anatoka ananifukuza kama mbwa, rafiki yangu.
Do.
Kama mbwa, unajua yani ile.
Mm.
Afu mimi nilimsamee pale pale aliponifukuza vile. Nikamwambia tu usinifukuze hivyo kwa sababu mimi najijua bro. Si huko tulipotoka, tumetoka kwenye umbwani, unajua?
Mm.
Mimi sijaja mjini kwa ajili ya kuja kumuonyesha mtu mimi ni mbabe au ni nini. Mimi nimekuja mjini kutafuta riziki yangu kwa ajili ya familia yangu, vipi bwana?
Sure.
Nikabeba mfuko wangu
Mbele.
na bra zangu anaitwa Baraka alikuwa anakaa Mabibo, nikapanda zangu daladala siku hiyo.
Hiyo usiku amekuzingua usiku.
Nakumbuka nilimpigia Dogo Janja kipindi na ushikaji naye, akanitumia hela. Ndo nikaondoka usiku wa manane bro, saa 9, 7, saa 8 naenda.
Nimefika Mabibo kama saa 9 hivi. Unanielewa? Mimi niliondoka pale, nilienda Mabibo. Asubuhi nimekuja Wanene, yani saa kama saa 5 saa 6 niko Wanene, nimekutana naye, nimeongea naye kama kijatokea kitu. Sijui ni nani aliwaambia kina G, sijui nani, mimi sijui. Kuna mtu aliwaambia sijui. Labda wakati naongea bana G na Dogo Janja bali mind aliposikia situation akamwambia G labda yeye wakamind. Sawa. Mimi sikuwaambia. Lakini mimi nilimsamehe na niliachana nayo ile situation. Unanielewa? Alifanya hivyo, akafanya tena kwenye nyonga. Unaelewa? Hivyo hivyo ananipigia, unaweza kukwambia nitumie hela, unamtumia hela ya nauli au ya nini, au sometimes nitumie hela kitu fulani unamtumia, na haji kwenye kufanya mixing wala nini, na sometimes anaweza akanitumia message akanitukana, akanijibu vibaya na nikamsamehe zote. Kwa hiyo mimi wakati nampigia simu anakuja kwa nani, kwa Aba pale.
Kwa Aba.
Alikuwa ameshaumwa. Sawa? Ameshaumwa, ameshalazwa. Ile kipindi anaumwa, hiyo siku anaumwa, Mungu alivyo ajabu. Mimi sio alinizingua, alinifukuza, alifanya nini? Niko na Jinako Visinza pale. Tumetoka kwa nafikiri kwa Zombi usiku. Nashangaa simu napigwa bana, Bro G kuna 1 2 3. Yaani maybe hii story nilikuwa sijataka kumwambiaga mtu, lakini imebidi niongee kwa sababu it's too much. Yeah.
Yeah, for sure.
Nimeshamsamehe, sorry.
Yeah.
Akapigiwa simu, yuko hoi babu.
Do.
Tukaenda mimi na Jinako ndo tukaenda tukambeba tukampeleka Lugalo.
Hospitali.
Akaenda yeye akashindwa, akatolewa maji sio nini, alikuwa na yani alikuwa hivi. Unanielewa? Lakini hiyo yote alikuja baadaye akapona, Mungu akamsaidia akapona. Akaja sasa ndio hicho kipindi baadaye hapo. Akawa amezingozingo tena watu, nikaona tu labda atakuwa anapitia tu wakati mgumu kama mwanadamu, kama binadamu, unajua zile. Nikampigia simu ndo akaja pale kwa Aba. Kwa hiyo kipindi tunarekodi pale, kila tukirekodi anaomba msamaha, bro, Motra nisamehe. Nikamwambia bro, yale mambo yashapita. Mimi sina hayo mambo. Yaani mimi nikikwambia nimekusamehe imeisha. Mimi afu kwanza nikishapiga mgongo hivi hiyo mambo imeisha, na kesho naweza kukutana tukaongea, mimi nikogo hivi.
Sure.
Lakini hicho kitu kiliniponza ndugu yangu. Kwa sababu hiyo beat, nakwambia beat ya gari la mshahara ilikuwa ni idea hivyo hivyo, nampa tufanye hivi, tufanye kitu fulani. Akachukua akampa, siku mind wala sikuwahi kumuuliza.
Akampa mtu mwingine.
Mungu shahidi yangu. Hata Young Dee nimekutana na ngoma yake na alitoa na nilipost. Sikuwahi kumuuliza. Lakini this is too much man.
Sure.
Alafu bado namuuliza, ananitukana. Angeniambia tu mwanangu nililipwa, nilikuwa niko vibaya, si ni binadamu. Tunaelewa.
Yeah.
Ningeweza kumtafuta mtu mwingine yote.
To make the short clear, Motra, kwa wewe unavyoona, kwa sababu wewe manake umeona situation unazozielezea hizo, manake wewe unamjua, mnajuana wa since way back.
Well.
Hadi sasa hivi nataka wewe, kwa wewe unavyoona, jamaa anaweza kawa na shida gani?
Since way back.
Yaani kitu gani ambacho labda kinampelekea na kuwa hivyo, ni kwa haraka haraka kwa wewe unavyoona.
Mimi sijui. Mimi nimeongea na mtu ananiambia bana, washikaji zetu tuko nao, wasanii wenzetu. Kaniambia bana, inawezekana labda anapitia wakati kwenye labda wanaita nini? Print, wanaita nini? Msongo wa mawazo ya.
Msongo wa mawazo.
Lakini nikamuuliza au msongo wa mawazo alikuja nao da? Sababu kama ni hivi recently, labda ukiniambia ni recently, ni uongo kwa sababu since day one mimi nakutanaga na Lufa.
Yeah.
Ananifanyaga mahora na hata still hapa nimemsamehe kwa sababu si ni binadamu mwisho siku. Kama kuna kitu anapitia namwombea mema, lakini anachokifanya sio sawa.
Sawa, Motra, unafanya biashara ya muziki, tunafahamu ndo ugali wako unapotokea, ukiachana na mishe zingine ambazo unafanya mashabiki hawafahamu.
Yeah, man.
Umefikiria kwa hizi situations ambazo zinatokea, umefikiria kubadilisha aina ya namna ya ufanyaji kazi wako kwa maana ya masuala ya copyrights na kama hizo?
Of course. Of course, hapa nikitoka naenda kuongea na mwanasheria wangu, nishaongea naye, tushaongea hivi vitu, kwa hiyo hapa naenda kumalizana naye kwenye swala kwamba inabidi tukiwa nafanya kazi na watu kwa upendo, bro. Mwisho siku hii ni maisha tu, yani tunatafuta tu riziki, kila mtu anatafuta riziki yake.
Yeah.
Umeelewa? Yani hakuna haja ya mimi eti niseme eti kwamba hii beat ni ya kwangu wakati producer aliipiga. Yani mimi kwa nini nisiseme kwenye beat zingine? Mbona akina Mona Gangster walinipigia mabiti na niliyakuta studio, sijui kina hata kina Estukizi, sijui kina nani walinipigia simu, kina nani tuseme labda Kimambo, wote walinipigia simu, unafika studio unakutana na beat iko pale.
Yeah. Yeah.
Kwa nini nisiseme beat ni yangu? Hapa sikusema beat ni yangu kwamba nataka vita, niliongea kitu ambacho ni unanielewa sijui.
Yeah.
Lakini sasa hivi nilichogundua kwa upendo tu, ili kila mtu apate riziki yake, mwisho wa siku hata leo tupo kesho hatupo, kila mtu anakuwa anapata riziki yake. Kabisa hivi tu tunadondoka wino mwanangu.
For sure. Hiyo unapata funzo, na hii imekuwa ni mimi binafsi nafuatilia safari ya muziki wako tangu way back kidogo. Nakumbuka pia wakati mnafanya kazi na Daz Knowledge Dub Music, kuna namna ilitokea. What's happened between wewe na Daz Knowledge kwa ujumla?
Sasa ile Adazi ilikuwa different kwa sababu
Yeah.
mimi nilikuwa niko kwenye crew inaitwa Kings. Kwanza before Kings tulikuwa kuna mashindano yanaitwa SUA Saving Underground Artist.
Yeah.
Nafikiri season 1 si ndo tulishinda, mimi and my brother Saitmo, Raf MC, Pacha, Elisha James ambaye tulikuwa tumuita Pacha before.
Raf MC, Elisha James, yeah.
So katika 1 na 2 sijui mi kwa mimi nilivyokuwa naona, labda nilikuwa naona labda Dazi Alikuwa labda anawapenda wale wengine. Unajua sometimes kuna yale mambo ya self love, labda unakuja mtu labda ana mtu wake anamkubali, anapenda anavrap, anafanya nini. Kitu mimi nachokikubali kwa Dazi ambacho alinisaidia mimi, Dazi alinifanya nikawa na style yangu, kwa sababu yeye kipindi kile alikuwa ananirudisha, niambia wewe sikurekodia au hata rekodi mpaka ukiacha kurap kama fulani au ukiacha kufanya kitu fulani, unajua zile. Kwa mimi ilinijenga na ilinipa pia hasira ya kujaga da.
Yeah.
Mimi Dazi ndo alinipaga hasira ya kujaga da.
Oh yeah. So tumalizie hapo kwenye hiyo, kama utanisaisha kama sikosei, kama kumbukumbu zangu haziko sawa.
Nikasema ngoja niende zangu da nipambane.
Mlifanya ilikuwa ni mixtape ile, Kuwa Uone.
Yeah, kuwa uone. Yeah.
Yeah, Kuwa Uone. Kuna benefits zozote ambazo ulizipata in terms of mkwanja na makubaliano yenu yalikuwaje?
Kwanza kitu ambacho kiliniumiza zaidi, japokuwa sikuwahi kuongelea sehemu, lakini sasa hivi nimeona ni bora sometimes hivi vitu tu tunaongeaga tu, unajua zile kwamba mimi nilikuwa kwenye nyimbo nyingi kwenye ile EP, lakini baadaye nilikuja nikasikia verse zangu zimetoka, unamsikia RFMC peke yake, mara unamsikia RFMC pacha Saitmo, mimi sipo.
For sure. No.
Lakini niliona ni jambo jema kwa sababu mwisho wa siku wale wote ni ndugu zangu, tunatafuta riziki, na mimi pia ilinipiga teke kama chura. Yeah. Ikaniongezea mwendo.
Moya, Motra, si tunajua kwamba washikaji kutokea Arusha wanakuwaga na upendo sana, tunaona hata hapa mjini kusapotiana na vitu kama zile pale, yani kupushiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah. Yeah.
Mlikuwa mko poa sana na Dogo Janja.
Yeah.
Unaelewa eh? Kwenye baba yako kuna ngoma umemzungumzia mule kwamba ni mchizi ambaye alikuonyesha dharau na vitu kama vile pale. Share na sisi ni kitu gani hasa ambacho kilitokea for the love, lakini wewe na Dogo Janja.
Mimi nafikiri kama mmenifuatilia nimewahi kuongea nyimbo nyingi sana kuhusu yeye, sio mmoja tu.
Ni kitu gani hasa ambacho
Hata kwenye Niombee je mamangu, kuna siku nitakuja nikuhadisie story ya mimi na Dogo Janja. Ni personal things ambazo nafikiri hata nikishare kwenye media watu wanaweza wasielewe, lakini ni vitu personal ambavyo vilikuwa ni vibaya, ambavyo mimi pia vilinivunja moyo kama rafiki yake, kama mtu ambaye nilikuwa najiona ni rafiki yake.
wanakuambia ukipata changamoto ni vyema ukazisema kwa sababu kuna sumu unakuwa unaitoa. Ehe.
Sasa kwenye off mic nitaambia, lakini on air itakuwa ni mbaya kwa sababu ujue huko nje watu wetu wanavyokuwa wanasikiza vitu wanavisikiza tofauti.
Yeah.
Kuna watu wanaweza wakamchukia. Mimi kuna mtu alivyosikia nimemchana hata kutaka kujua ni nini nimemwambia. Mshikaji wangu mmoja yuko mbele. Hapo hapo akamchukia, yani hakutaka kujua nini amenifanyia wala nini. Sasa hiyo sipendi. Mimi napenda tu kwamba kama ilikuwa mimi na yeye, that's why mimi nilimwambia yeye, mimi nilimfuata DM nikamwambia yeye umezingua 1 2 3, na nikawa namwambiaga na ninampigia simu nikawa apokei simu afanye nini, lakini kama ningekutana na mchana namwambia.
Mkikutana vipi, mnasalimiana nini?
Imeisha imeisha hiyo.
Mwanzoni tulikuwa tunasalimiana lakini hatujaonana naye muda mrefu, lakini nafikiri sasa hivi nimeacha. Mimi sasa hivi sitataka yani mazoea kabisa, sababu watu wengi ni watu wengi wazuri kwenye kuonekana, lakini sio watu wazuri kwenye mioyo. Kwa inabidi sometimes tuishi na namna ambavyo wanaishi na sisi.
Lakini haiwezi kuwa imefika kwenye level mbaya ambayo tunaweza tukasikia Motra na Dogo Janja wamekunjana.
Sasa huko hatuwezi kufika kunjana kufanya kwa sababu kila mtu ana enjoy maisha yake. Miaka mingi hatujaonana, mimi namtakia kila la heri. Nimeona juzi yenyewe amepata mtoto, mimi namtakia kila la heri, lakini tu ni ile kwamba kuna ile Vanessa aliwahi kusemaga, anaweza kawa mtu ni ndugu yako, lakini kuna ile kwamba unampenda, unamkubali, unamtakia mema, lakini akae mbali. Hicho ndo kitu ambacho mimi nitakuwa nakihitaji kwa sasa hivi.
Au ni jina linakuponza Motra the Future, mtoto wa Mungu au utoto wa Mungu?
Mimi sasa hivi siitwi Motra the Future, mimi sasa hivi naitwa Motra.
Okay.
The future utaki tena.
Baba yako, yeah, future is now.
All right.
Oya, sasa nakumbuka mwezi wa pili wakati tulikuwa tuna taarifa za msiba wa mzee wetu Mzee Mwinyi, ndio kipindi ambapo Malume Moni Centrozone aliachia ile Hip Hop is Dead. Ulimposti pale kupitia Instagram yako ukasema kwamba unaweza ukapika chakula kizuri na kitamu usiku wa manane, watu wakashindwa kukila kwa sababu ni muda wa kulala, kikalala mpaka kesho kikawa kiporo. Akasema kwamba kazi inaweza isiwe mbaya ila timing ikakuangusha. NB, tujifunze pia kucheza na timing baada ya maandalizi mazuri ya kazi zetu. Mloelewa na waomba msicheke kwani tupo msibani. RIP Mzee Mwinyi. Lakini akaja Moni hapa. Malume akakwambieje? Chakula hicho kinaitwa daku na kitakupa nguvu ya kufunga mfungo kesho siku nzima. Afu wewe ukaja ukamjibu chini yake ukacheka tu. Ni kwamba hii ilikuwa unamzingua Malume kwa sababu ile Hip Hop is Dead kama ni kama alizingua time ya kutoa au pia ukupendezwa na ngoma.
Wimbo ni mzuri. Wimbo ni mzuri, alafu kuna zile nyimbo. Unajua sometimes ukiwa na wimbo ambao kwenye rap wa rap kama vile unavyonaga Maweupe zile nilivyotoa, sijui Rap Moi Junior zile sisi sio marafiki. Unapokuwa umemchana mtu Unakuwa una target. Kwa mfano mimi kwenye Weupe sikuwa nimetarget sana, ila baadaye nikawa na target kwamba unajua unapotaka kuachia wimbo watu wausikie, wimbo wa rap unakuwa umeongelea watu labda ndani mule. Au yani unakuwa unahitaji watu wasikie, yani ukubali ukatae, unakuwa unahitaji watu wausikie kwa sababu unakuwa umeongelea watu fulani na unajua kabisa kwamba nikitaja majina fulani hapa inaweza ikawa, sio, umeelewa? Sasa sometimes unaweza ukajikuta umetoa kwenye timing mbovu, ukajikuta kuna msiba, yani unatoa dude leo anakufa rais, kiongozi labda kama alivyokufa Magufuli vile kipindi kile, inakuwa labda ina, unajua zile inakuwa unajikuta ni timing imekuwa ni mbovu, unajua zile kwamba ni umetoa dude lako bahati mbaya, kiongozi kama ule labda maskini ya Mungu amefariki kama vile wewe inakutoa sasa, unakuta watu wote akili ziko kule, wewe unajikuta umebaki na dude lako
Ina drop, yeah.
Lakini kitu kama hicho sio kitu ambacho labda unaweza kuwa unajua, unasemaje timing hapo?
umeshikilia.
Huwezi jua wewe, mimi naachia ngoma langu leo ya kutokea
Afu msiba
Sasa mimi nilikuwa
kutokea kesho.
unatokea, yeah.
namtania kwa sababu mwisho wa siku ile dude tulikuwa tumeguswa guswa mule tuchana. Si mwanangu Yeah.
Megusa gusa.
Kwa kuongea tu kwa sasa hivi kwa ulivyoisikia ile ngoma.
Yeah.
If that's true, hip hop is dead.
Ijai kufa yeye mwenyewe huo wimbo aloimbia hiyo Hip Hop is Dead ni wimbo aina gani? Tuko mule mule, ni mtu tu anatafuta content yake is good. Hata Nasi aliimba hivyo, lakini mpaka leo nikisikiza kuna nyimbo za Nasi hata siwezi kuzisikiliza, ni unajua ni bado ni yuko mule mule. Kwa sababu alikwambia hip hop is dead, lakini still bado anaimba hip hop ile ile.
Yeah.
So ni kutafuta, ni stunt tu.
Si ndio?
Hivi kuna mtu alishaye kubisha kuhusiana na uwezo wako Motra? Yaani kwamba wewe sio noma.
Wako watu wana vichwa vibishi. Mtu anaweza kabisha, lakini fact, tukija kwenye fact ndo inakuwa inashindikana. Lakini mimi sijai kuwaza kwamba mtu anabisha au abishi. Mimi ninachojua kwamba mimi nina uwezo wa kufanya kitu fulani nafanya.
Oh yeah.
Sababu I know mimi ni mkali.
What I'm trying to say ni kwamba kwenye sisi sio marafiki umemzungumzia kama unataka ku prove wrong hivi mtu kuhusiana na uwezo wako, au ulimtaja Rapture alafu pia ukafanya reference kwa Yogo kwamba ukitaka kujua uwezo na nini muulize Yogo hapo.
Unataka kujua kwamba sisi ni watoto wa Mungu alafu sisi ni manabii. Nilichokiimba kule kwenye ile ngoma unaona kama vitu vingi vimetokea kwenye baadhi ya wasanii ambao waliwaimba kule.
Yeah, for sure.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo ni kufanya tu research, hamna uchawi wala nini.
Sifa ya hip hop ni majigambo. Najua wengine tumeenda mbali zaidi, zimeanza kutokea hizi diss track and stuff na vitu kama hivyo hapo. Unaamini diss track inaweza kumkuza msanii?
Inaweza ikakukuza, lakini hamna tuzo ya mtu aliyofanya diss track duniani.
Okay.
Utakuwa tu na numbers nyingi, labda unaweza ukapata watu wakakuelewa kwamba huyu jamaa ni mkali, waka appreciate, lakini of course yani kutengeneza wimbo na kufanya wimbo wako kawa mkubwa ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri.
Alright. Kwa hiyo unahisi?
Yeah. Hamnaga hata mtu aliopata tuzo kwa sababu ya kutoa freestyles. Hajai kutokea huyo mtu.
Okay.
Kwa sababu hata kwenye categories za nani hamnaga hiyo kwamba freestyle bora sijui ya mwaka, hamnaga hizo.
Mzee wangu kuna
Kwa hiyo ni nyimbo ndo huwa zina na matter.
So kwenye TMA ziongezwe hizo.
Unahisi hamna ziongeze au zisiongeze?
Maybe. Yeah, of course, of course. Inabidi ziongezwe kwa sababu kuna watu huko mtaani ni
ziongeze diss track.
Tuzo.
watu wabaya.
Freestyle zile categories kwenye
Inabidi ziongezwe.
Sasa zinajumuisha kwenye hip hop mle mle.
anazungumzia category ya freestyle.
Hapana, hapana, hapana.
Freestyle, ya freestyle peke yake.
Hiyo ikija hiyo moto moto kwa naachia album sasa.
Hiyo ndo inaua, hiyo ndo inafanya
Si utatoa album ya mambo hayo?
Ya freestyle.
wasanii wenye freestyle, wanaofanya freestyle wanakufa na pressure na stress, kitu ambacho sio sahihi.
Sema kweli kwa sababu kuna wale kina Kado Kitengo wale jamaa akianza ku freestyle hapa dakika 50.
Sasa mtu kama yule kumwambia kutengenezee wimbo mzuri labda hivi, hawezi kutengeneza wimbo, lakini anaweza ka freestyle vizuri. Unajua kila mtu ana kitu chake amepewa.
Yeah.
Tuna reference ya watu kama kina Nikki Mbishi. Nicky anaweza kaandika lakini pia ka freestyle fresh.
Yeah. Vibaya kabisa Nikki Mbishi.
Yeah.
Ona kuna ile ngoma yako ile ni the Future is Now volume 6.
Volume 6, yeah.
Kaka mle ulichafukwaga sana mle. Kuna sehemu ulisema kwamba nyinyi si ndio mlisema, nyinyi mlisema sio size yenu. Leo hii mmechakaa hamfai menyu. Ni kama madem zamani walikuwa wanakuambiaga wewe sio size yao, yani sio future yao, lakini sasa hivi wanaona Motra akajipata yuko Dar es Salaam, simu ni nyingi.
Mmekuwa madunga yembe, amfai. Yeah, of course. Oya, oya. Oya, vibaya mno. Mimi kwanza nilikuwa nakataliwaga sana na mapisi kwa sababu mimi zamani nilikuwa ni gang gang, yani unajua zile, yani kwanza hiyo mwendo wangu yani kukutana na mimi
Ubishi mwingi.
Mwendo wa kunesa ule.
Siku ya kwanza mimi nakuja naenda kwenye redio ya kwanza, hata nilipokujaga hapa mara ya kwanza kuja kukutana na Sam Misago pale.
Yeah.
Oya, nilikuwa ni muuni, yani Sam Misago mwenyewe alivyoniangalia hivi kwanza alichukua ile CD akavunja. Yani kwamba
Udogo vipi huyu?
unajua zile lakini yani ile ilinibadilisha kwa sababu unajua ile mwanzoni unatamani mapisi fulani alafu mapisi yenyewe yanakukataa na kuona kwamba ni wewe so be sure hujajipata hujafanya nini.
Da.
Kwa hiyo sasa, lakini sasa hivi unajua DM nyingi, wengine unajua kabisa, unamjua kabisa, ukimcheki ana watoto 6 7, unaona okay.
Unasema kwa hawafai tena.
Sasa tayari wanakuwa wameshapatwa.
Ndio wanasema hamfai menu.
Au Kinyamwezi.
Wamepatwa, kupatwa.
Leo hii wamechakaa.
Wamepatwa, hawajachakaa kila wanakuwa tayari wameshapatwa, wameshaingia kwenye vitengo tofauti.
Basi ndio. Kwenye ile volume 6 ni kama una vitu vingi sana uliviongea mle. Ukiachana na ile ya kujipata, kuna vitu shazi pia ambavyo uliviongelea mle ndani. Nataka nijue ni kitu gani ambacho exactly kabisa watu wanatakiwa wakifahamu kwamba mule pia kuna vitu hiki na hiki ulikilenga pia ukiachana na ile rap moja.
Vingi sana. Kwanza situation ambayo nilikuwa nayo by that time. Mimi nakuaga hivi, mimi nikiendaga mkoani, mimi napenda muziki. Sisi tunafanya muziki. Mimi na kakangu Jinako tumefanikiwa kurekodi nyimbo nyingi kwa sababu sisi ni watu wa kulala ma studio na yaani sisi tuko razi, tunaweza tukaenda na gari studio tukapaki pale na miswaki na nguo za kubadilisha. Tunatoka tunaingia tunaoga ni kuingia studio kurekodi, umeelewa? So kipindi na rekodi huo wimbo nilikuwa nimetoka kwenye msiba wa mjomba wangu. Yaani mjomba wangu ambaye amenilea mimi alifariki 2020. Kwa hiyo nimetoka kwenye msiba, nina machungu. Mimi mara nyingi nikiwa na uchungu au nikiwa na furaha naimba. Nikiimba lazima nitengeneze kitu tofauti. Sisi sio marafiki, masiara, weupe ni ngoma zote ambazo nilikuwa naandika nikiwa na kitu, yani nina kitu kinaniuma. Naona kama nikiandika hapa nitakuwa na kitu ambacho naweza nikashare na jamii, tukashare hizi conversations. Nikisoma comments sometimes zinakuwa zinanipa hile, umeelewa zile.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye kipindi fulani kibovu, kwa hiyo nilikuwa nataka kutoa machungu yangu. That's why the future is now volume 6 ni noma sana.
Anasema mle wachawi ni baadhi ya masela
Yeah,
Sela tunao chill nao.
tumechill nao.
now.
Flake masnitch wakachill kwao.
Wakachill kwao. Ambao hawafeel pain yako hata ukifeel yao, wanaung'ang'ania udingi na hawapii bao.
Ambao wa feel pain yako hata ukifeel yao. Wanang'ang'ania udingi. Alafu unasema tena maisha ni nini?
Maisha sio duni, tunapambana tuna uchumi.
Ndo muone ni kabuni.
Maisha sio duni, tunapambana tuna uchumi. Muuni ni kabuni, demu asili ni sabuni, jamaa mambuni, hamu inaishia bafuni. Sisi ndo tunaumiza ndonga kutafuta kusonga, miamba tunachonga mpaka njia. Kuna wale watu ambao wanakuchora ramani, ukichora kisha ikiwa bomba wanakuibia. Wanaume sio ndevu, hata Kaoge alikuwa nazo.
Wanaume
I'm fight for my right, so siwezi kuwa casual.
I fight for my life, so siwezi kuwa
Siwezi nikapika kisha nile kwa macho.
nenda takapime DNA.
Mimi ndo baba yako.
Hii ilikuwa anamwambia Jonijo hii.
Nilikuwa naambia kila mtu ambaye anataka kuingia kwenye njia yangu.
Ni kama ulichora ramani afu Jonijo akaiona mwanetu
Akapita tu
Of course, na nilikuwa
akaona baba yako kama njia akakuibia.
fulani hivi, yeah.
namwambia, yeah. Nilikuwa naambia yeye pia, nilikuwa naambia watu wengi. Wa ule wimbo, ujue nyimbo zangu mimi nyingi na kwa naandikaga vitu vingi vya ukweli. Watu mkiwa mnafuatilia sana, kuna vitu vingi au kuna watu wengi sana nakuwaga na wachanaga kwenye nyimbo zangu since day one ambao wanakuwa wameniumiza, wamenifurahisha. Kwa hiyo yani ni jambo tu la kutake time na kusikiza nyimbo na kutafakari.
Kwa mliamuaje sasa nani awe baba yake?
Mimi ndo baba yako. Nenda akapime DNA.
Wakati watu wanaendelea kupima DNA na kujua kwamba baba halali ni yupi kwenye weupe pale. Hivi kuna namna yote ilishakuletea shida hii kwenye mahusiano?
Weupe.
Yes, kwa sababu link ilikuwa ni kubwa kwamba ukiweka vice versa inakuwa ni weusi pale.
Of course mwanzoni, ngoja niwape sasa story.
Yeah.
Mwanzoni wakati wa kutengeneza weupe ilikuwa kuna ka idea fulani kametoka. Bwana mtu ananiambia bwana Motra, ujue wewe una uwezo, unajua kuna ile kama hivi off mic kuna zile stories zinakuwa ni noma. Sasa off mic kuna ile michano unakuwa ukipiga mtu anakaa anasikiza anaona unajua
Yeah, zinakuwa noma zile, yeah.
Mbona noma?
Yeah.
Motra ni wewe kuna idea fulani. Kwa mfano na brother zangu mmoja anaitwa Mudi, tulikuwa naye kwa Aba by that time na namkubali sana, sasa hivi yuko Nairobi anapiga mishe zake, ndo alinipa idea akaniambia Motra, kwani tutengeneze dude hapa tena? Akawa ananipa idea uchane mabro fani, nikamwambia mimi mabro siwezi kuachana kwa sababu moja, yani wao kuna vitu ambavyo tayari walivifanya ambao sisi bado hatujavifanya. Kwa hiyo siwezi kuachana kwa sababu sina fact yoyote ya kuweza kuachana au naachana kuhusu nini. Lakini kuna watu ambao tukacheki idea, nikaangalia idea nikaona kabisa watu ambao labda wanabishana kwa mfano na weusi ni labda kina Nikimbishi, wale pia ni kaka zangu, ni ndugu zangu, lakini nikaona nikiwachana watu kama hao itakuwa ina impact zaidi, itaonekana labda nimedefend, kutakuwa kuna story kama hizi na zile, ametumwa, amefanya nini, japokuwa ilivunja hadi kundi.
Yeah.
Mtanisamee jamani, umenisoma. Sasa hiyo ni inakuwa tu ni si nisemeje, ni vibes tu ambazo zinakuwa zinatokea sometimes.
Yeah.
Mtu anakupa idea, kama jamaa alinipa idea nikajikuta nimeandika. Mimi bro, mimi zamani nilikuwa nachukiaga, naogopa. So nilikuwa naogopa sana kumchana mtu, yani ile unamchana mtu kwa sababu mimi najua na details nyingi za kumchana mtu mpaka akanichukia mpaka kesho, kwa sababu najua kuna watu mpaka leo wananichukia, lakini Utafanyaje?
Si ndio? Bwana, unataka umalize?
Yeah, yes, nataka nimalizie kwenye stori zetu hapa na Motra. Jinako ametajwa sana, yani ni mtu wako wa karibu, naweza nikasema sana, si ndivyo?
He's my brother. Yeah. Yeah. Yeah, weusi wote ni kaka zangu, lakini mara nyingi nilikuwa nikiwa na Jinako.
Uko na Jinako.
Yeah.
Hivi Jinako akikutana na zile comment za kwamba mchizi anaacha hip hop na vitu kama hivyo hapo kutokana na kazi ambazo anazifanya sasa hivi na kina Diamond na nini, akikutana na hizo comment huwa anakuwa na hali gani?
Ah, na enjoy tu kwa sababu mwisho wa siku ni miziki. Mimi mwenyewe nina madude yangu ukiasikia hapo unaweza ukanichukia mpaka kesho.
All right.
Yaani mwisho wa siku ni miziki. Yaani ngoja nikupe siri moja. Kipaji kinauma. Wewe usingekuwa hapa kama kipaji singekuwa kinakuuma, unatamani ufanye vitu, unatamani uoneshe watu mimi nafanya kitu fulani. Sasa wewe unaweza kuwa una vitu vingi zaidi ya kutangaza. Yaani kwa sababu uko labda unatangaza hapa, labda uko na mwanao hapa au mwanao hapa, kwamba watakuonaje, unauza sijui nguo, unafanya nini, unapiga miguu yote, unaweza kutangaza, unaweza kuimba, unaweza kufanya nini. Ah, wewe fanya mambo yako. Mwisho wa siku ni maisha yako.
Muda hautoshi.
Muda hautoshi.
Unanielewa? Mwisho wa siku ni maisha yako.
Yeah, kweli.
Hamna mtu anakulipia kodi.
Au vipi?
Kwa mipango, nataka mipango ya bebe yangu sasa, tutaachia kideo and
Sasa Motra tunaachana naye.
Bana, ya kideo ni must.
Au utachia ile ya pili ile?
Kideo ni must. No, na nitaachia hiyo, nitaachia kwenye EP na oya, na EP moto sana inakuja so soon, bebe yangu part ambayo itakuwa ni part 1, ni part 2. Part 1 itakuja na madude kibao atakuja, lakini hii lazima nipige chupa hapa sasa hivi, napigia promotion kama hivi media tours na nini. Watu waingie kwenye bio pale kwenye Motra the Future, lakini Motra sasa hivi.
Sasa ile vitu tunaitoa lini pale Insta?
The future is now.
Tunaitoa lini?
Tushatoa. Tunaanzia kwenye nafsi, kwenye nafsi.
Kwenye Insta? Ah, tumeitoa kwenye nafsi kwanza.
Sasa kama the future is now, Motra. Kwa bila ubishi kwamba sasa hivi Palimaster alikuwa ananikumbusha hapa DJ Sama kwamba sasa kwa hiyo ni lini sasa ile ngoma yako ya wewe na Diamond Platnumz itatoka?
Asa hilo swali angeulizwa Diamond Platnumz.
Kwa sababu wewe ni favorite rapper yake na alisema umcheki.
Nishamcheki sana. Nafikiri ni jambo la muda tu.
Majibu vipi?
Jambo la muda.
Amsha record.
We believe it. Hatujarekodi lakini tumewahi kukutana mara kadhaa.
Miaka 10.
Yes, sasa mambo ni mengi kaka.
Na sasa hivi studio mobile zipo kaka, miaka 10 ngoma amrekodi tu.
Mambo ni mengi. Tutarekodi, ni jambo la muda kaka. Alafu wakati mi kolabo zangu zote zoe kuzisikia. Mimi nina kolabo ndani hapo na wasanii wakubwa kinoma.
Ila sio bwana.
Ilitokea sikusema labda bro naomba tufanye, inatokea.
Lakini mwamba si alikushobokea mwenyewe. Mbona iko rahisi sana hiyo?
Sio shobo, that's love tu.
Ah, unasema tu.
Ni love, sasa nasemaje?
Ah, Motra.
Kwa nataka kunitia ubaya na ndugu zangu jamani.